Oh, wacha tuende kuianza movie yetu basi. Kuna huyu bidada ambaye basi siku ya leo alikuwa anajikuta kwamba anapeana namba kwa huyu jamaa, lakini hajui kwamba huyu jamaa basi ni mtu ambaye alikuwa ameshaoa ama alikuwa na familia yake ambayo alikuwa anaendelesha nyuma ya mgongo wa bidada wetu. Lakini huyu bidada akajikuta kwamba ametokea kumpenda huyu jamaa sana hadi akamwamini na alikuwa tayari kuanzisha na yeye maisha. Lakini huyu jamaa ni mtu ambaye basi alikuwa ni muongo, na bidada aliendelea kujitolea kwa huyu jamaa, na huyu jamaa anaenda kwa jina la Frank. Lakini huyu jamaa basi akaendelea kujifanya kwamba ni mtu ambaye hana familia na kwamba ako serious na bidada wetu Amara. Lakini Amara yeye alikuwa ameshakuwa serious na huyu jamaa, lakini mara ghafla akakuja akajikuta kwamba basi amekuja kugundua kwamba huyu jamaa wetu Frank ama Femi basi ni mtu ambaye ako na familia. Basi na acha tuende kupata story yetu yote mzima. Na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, tutakuwa umetisha kinoma noma. Basi tufollow kama KinjaJustin TV. Na big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Tanzania, Kenya, Burundi, Uganda, Mombasa, Congo, Somalia, kila mahali. Big up sana kwa hiyo love ambayo mnaendelea kutushow. Basi na muendelee kutusupport, muendelee kupita kwa platform zetu zote, muendelee kutusupport, kushare kila mahali kwa marafiki zenu ili pia waweze kufurahia hizi movie zetu punde ambapo tutakapo achilia. Basi wacha tuende kuendelea na story yetu. Basi tunaenda kuanza kwa bimama ambaye anaenda kwa jina la Queen. Basi ni mwanamama ambaye ukimwangalia utaona kwamba ni mwanamama ambaye umri umeenda, lakini alikuwa amekuja kumwangalia huyu mtu wa saikolojia ambaye ana deal na kucheza na akili za watu ama kubadilisha watu ambao wanataka kuachana kwa sababu ya shida ambazo si za msingi sana. Basi ndio huyu mama akaanza kutuhadisia kisa ambacho kilifanya yeye aweze kukuja hapa. Basi ako na mume wake ambaye wameishi naye kwa miaka kama 25, lakini kwa sasa hivi mume wake ameanza kubadilika, basi na tabia zake zimeanza kuwa tabia ambazo hazieleweki. Basi ikabidi daktari aweze kumuuliza kwamba ni shida gani ambayo imepelekea hadi waweze kukosana ama bwanake aanze kumisbehave. Basi ikabidi aanze kumpea historia yote ambayo ilikuwa inaendelea. Basi na venye anamuelezea sisi pia tunaona. Basi ilikuwa ni siku yao ya ambao walikuwa wameandaa ili waweze kufanya sherehe ya kutimiza miaka 25. Basi mume wake yeye ni mtu ambaye alikuwa anamsifia sana mke wake kwamba ni mtu ambaye wamekaa na yeye sana, basi na ana appreciate sana mchango wa mke wake kwenye maisha yake, kwa sababu mke wake ndo mtu ambaye amefanya hadi wa leo aweze kufika mahali ambapo amefika kwa sababu ya mchango ambao mke wake basi alikuwa anamletea kwenye maisha yake. Basi alikuwa anaendelea kuongea na watu wengine na kuwa motivate ili waweze pia kukaa na wake wao sana na waweze kupenda wake wao vile ambavyo wanavyopenda. Lakini ukiwaangalia kwa ukaribu ni watu ambao walikuwa basi hawaelewani na walikuwa na tofauti zao ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye hiyo sherehe yao. Basi na mume wake alikuwa na marafiki zake wawili ambao walikuwa ni marafiki wake wa karibu sana ambao walikuwa wanaona ni wana. Basi na bwanake akakuja kuambiwa kwamba basi bibi yake alikuwa anamhitaji. Basi na mke wake akakuja kumfahamisha kwamba alikuwa anataka waende waongee kidogo, na kumbe walikuwa na mzozo ambao ulikuwa unaendelea katikati yao, lakini mbele ya watu wana pretend kwamba kila kitu iko sawa. Lakini hapo hapo marafiki zake wakakuja ambao ni wana, basi na wakaanza kumfahamisha mke wake kwamba wameshukuru kwa kualikwa kwa sababu yule ilikuwa ni siku yao ya kutimiza miaka 25 kwenye ndoa lao. Basi na mke wake akaanza kuwafahamisha kwamba hata kama wanataka kumchukua mume wake lakini wasikae na yeye sana, pia yeye anamhitaji mume wake. Basi wakakuja kumfahamisha mume wake kwamba kuna mahali ambapo kuna maonesho ya mapicha ambazo wanahisi kwamba zinaweza mfaa. Basi ikabidi wamfahamishe jamaa wetu Frank kwamba basi aende kujiandaa, na akimaliza kujiandaa basi kuna mahali ambapo watapatana ili waweze kuenda. Basi akaenda kumfahamisha mke wake kwamba basi kuna mahali ambapo wanataka kuenda, lakini mke wake alikuwa yuko tayari mume wake aweze kuenda. Lakini jamaa wetu Frank basi akamfahamisha mke wake kwamba anafaa aende kwa sababu hiyo ni mahali ambapo anaenda pia na atafanya kazi, kwa sababu anaweza kununua hizo picha pia yeye aweze kuadvertise biashara zake ambazo huwa anafanya. Basi mke wake alikuwa yuko tayari, lakini jamaa wetu akamfahamisha mke wake kwamba lazima aende kwa sababu asipoenda hakuna kitu ambacho anaweza fanya akiwa hapo. Lakini alikuwa anataka waende na yeye, lakini jamaa wetu akakataa, akamfahamisha mke wake kwamba anafaa aende peke yake. Basi na akafika mahali ambapo alikuwa anafaa kwenda. Basi na kuna bidada ambaye anaenda kwa jina la Amara, yeye ndo mtu ambaye alikuwa ana deal na hizi picha. Basi ukihitaji picha unaenda kuongea na yeye ili aweze Kukuzia picha ambayo ulikuwa unahitaji. Basi bidada wetu akakuja kuwakaribisha kwa sababu walikuwa ni wageni na leo ndio ilikuwa mara yao ya kwanza. Basi akaanza kuwaongelesha, lakini jamaa wetu Franklin basi alikuwa ameshavutiwa na hiyo picha, basi alikuwa anatamani kulinunua. Basi bidada wetu akamfahamisha kwamba basi kama ametamani kununua hiyo picha, basi itabidi aweze kumfuata kwenye ofisi zake ili waende kumalizia story na malipo. Basi jamaa wetu pia akamfahamisha bidada wetu kwamba ni sawa. Bidada wetu alikuwa anamuonesha mahali ambapo ofisi ziko. Basi jamaa wetu akamfahamisha kwamba wewe upite mbele, sisi tuko nyuma yako. Na jamaa wetu ikabidi aweze kumfuata bidada wetu kwa sababu alikuwa anatamani kununua hiyo picha, lakini pia alikuwa ameshavutiwa na bidada wetu Amara. Basi ikabidi waweze kuunganisha hadi mahali ambapo ofisi ya bidada wetu iko ili waweze kununua hilo picha ambalo walilokuwa wanahitaji, kwa sababu yeye alikuwa ameshavutiwa na hilo picha, ingawaje marafiki zake bado walikuwa wako tayari, lakini yeye alikuwa ameshavutiwa na hilo picha. Basi wakafika kwenye ofisi ya bidada wetu Amara, basi wakamalizia story na malipo. Jamaa wetu pia alikuwa na rafiki yake, lakini akamfahamisha kwamba aweze kuwapisha kidogo kwa sababu anatamani kuongea na bidada wetu Amara. Na jamaa wetu hapo hapo akaenda kufunga mlango kabisa ili waweze kuongea kwa utulivu, kwa sababu alikuwa ameshavutiwa na huyo bidada. Basi na alikuwa anatamani kupata namba za huyo bidada. Basi akaanza kumupiga sound bidada wetu Amara. Amara pia akavutiwa na huyo jamaa kwa sababu ni jamaa ambaye alikuwa na confidence na pia maneno ya jamaa wetu basi ilikuwa inamuingia bidada wetu. Basi na bidada wetu akaanza pia kusmile, na hiyo ni ishara poa sana kwa mtu ambaye kama unamkatia bidada hapo hapo akianza kusmile, basi kuna kwa na hiyo hopes kwamba bidada anaweza kukubalia. Basi na bidada wetu Amara pia alikuwa anamuuliza maswali ambazo alikuwa anatamani kumuuliza jamaa wetu. Jamaa wetu pia akaamua kushimama kabisa ili waweze kuongea vizuri na bidada wetu, kwa sababu sound ambazo alikuwa anampiga bidada wetu basi zilikuwa zimeshaanza kutik. Basi ikabidi aweze kuamka ili waweze kuongea venye nafaa. Basi na akaweza kumwambia bidada wetu kwamba anatamani kuchukua namba zake ili wakuwe na wasiliana kwa ukaribu wa masaa. Basi na bidada wetu pia hakukuwa na namna, kwa sababu jamaa wetu enyewe maneno yake ilikuwa imemwingia bidada wetu. Basi akampea namba zake, na bidada wetu pia alikuwa ana save namba za jamaa wetu. Basi na akaweza kumkiss kwenye mkono, na wakati alikuwa anatoka, lakini akamdanganya bidada wetu jina kwamba anaitwa Femi na jamaa wetu anaitwa Frank. Basi marafiki zake pia wakajua kwamba jamaa wao atakuwa ameshamuingiza huyo bidada kwenye 18 zake, kwa sababu wanamjua sana jamaa wetu Frank. Basi bidada wetu huku yeye anajua kwamba huyo jamaa anaitwa Femi, lakini jamaa wetu anaitwa Frank. Basi na bidada wetu akamfahamisha rafiki yake kwamba kuna mtu ambaye basi amebadilishana na yeye namba, na naamini kwamba basi huyo mtu atakuwa sahihi sana kwa sababu ni kijana ambaye ametulia. Lakini mpenzi wake basi ambaye anaenda kwa jina la Kingsley basi alikuwa anampigia, lakini anadai kwamba hataki kuchukua simu za huyo mpenzi wake kwa sababu huyo mpenzi wake alikuwa amemwacha siku ambazo zimepita. Basi natamani kukua karibu na huyo mpenzi wake ama ex wake, kwa sababu huyo jamaa alimuumizanga, basi ndo maana hataki kukua na yeye tena karibu ama kwenye mahusiano. Basi na akatoka zake kwenda kuendelea na mambo zake, lakini huyo Kingsley bado akampigia rafiki yake, lakini rafiki yake alikuwa anamtusi na kumfahamisha kwamba asiwahi watafuta tena, kwa sababu wakati ambapo walikuwa wanamhitaji yeye hakukuanga hapo, lakini walikuwa bado kwenye maonesho. Basi ikabidi bidada wetu aweze kuvunga na kujifanya kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Na baadaye bidada wetu akarudi, basi ikabidi aanze kumtafuta jamaa wetu kwenye mtandao za kijamii, kwa sababu alifahamishwa kwamba anaitwa Femi. Basi alikuwa anatafuta mtu ambaye anaitwa Femi, lakini kila mara akitapu basi alikuwa haoni jamaa wetu ama alikuwa haoni picha za jamaa wetu. Akaanza kushangaa kwamba huyu jamaa anaweza kuwa anaitwa nani, kwa sababu kila mara akimtafuta kila mahali basi alikuwa hamuoni. Hapo hapo jamaa wetu pia akampigia na kumfahamisha kwamba basi anataka siku ya kesho waweze kupatana ili waweze kupata chakula cha usiku kwa pamoja. Lakini dada wetu Queen ama mke wa jamaa wetu Frank basi alikuwa anashangaa kwa sababu mume wake siku leo amerudi late sana, basi na alikuwa anajua kwamba hiyo maonesho ambayo alikuwa anaenda haitachukua muda mrefu sana. Lakini jamaa wetu Frank yeye alirudi late sana kwa sababu alikuwa na shughuli zake zingine ambazo alikuwa anafanya. Na siku hapo hapo bidada wetu Amara pia akatembelewa na huyo ex wake ambaye alikuwa atamani kumuona. Basi akamfahamisha kwamba hataki kumuona kwa sababu huyu jamaa wetu alimwezaka kumwacha bidada wetu Amara wakati ambapo bidada wetu Amara basi alikuwa anamhitaji sana, lakini huyu jamaa akaweza kumwacha ili aende kuingia kwenye uhusiano na bidada mwingine. Basi ndio maana Amara alikuwa hataki kukua tena karibu na huyo jamaa wetu Kingsley. Lakini bidada wetu siku ya kesho akaweza kupigiwa simu bado, lakini wakati bado alikuwa kwenye ofisi yake, bado alikuwa anajaribu kutafuta hilo jina la Femi ambalo jamaa wetu Frank aliweza kumwambia kwamba hilo ndio jina lake, lakini kila mara akimtafuta basi alikuwa hamuoni, na kila mara basi akianza kumtafuta jamaa wetu alikuwa anampigia simu na kumfahamisha kwamba basi siku ya leo anataka waweze kupatana wakati bidada wetu atakapo toka kazini kwake ili waweze kukaa waweze kuongea.
Basi na wakaweza kupatana vile ambavyo jamaa wetu alivyokuwa anahitaji, kwa sababu bidada wetu Amara yeye alikuwa ameshamkubali sana jamaa wetu Femi, vile ambavyo anajua kwamba anaitwa Femi. Lakini jamaa wetu akirudi ama akiachana na bidada wetu Amara, basi anaendelea kutumia jina lake la Frank, lakini kwa bidada wetu Amara basi anaitwa Frank. Lakini jamaa wetu yeye walikuwa hapa wanagombania kulipa bills, lakini kila mtu anataka ndo alipe, lakini bidada wetu pia anasema kwamba yeye atalipa, lakini jamaa wetu Femi pia anasema kwamba yeye anataka alipe. Basi baadaye wakaweza kukubaliana mtu ambaye atakayelipa. Na wakati jamaa wetu alirudi nyumbani kwake, tena alirudi kama amechelewa. Basi bibie Queen ndo alikuwa anashangaa kwa sababu jamaa wetu ameshaanza kuwa mtu wa kurudi nyumbani kama amechelewa na azingatii tena mke wake, basi apei mke wake attention, hata apei mke wake time. Basi ni mtu ambaye sahi ajali kama ako na mke ama hana mke, basi anafanya vitu ambazo zinamkujia kwenye akili lake. Basi na hii story yote bidada wetu Queen basi alikuwa anaendelea kuelezea huyo daktari ambaye ni daktari wa saikolojia ambaye alikuwa anajaribu kuongea na yeye. Basi hata wakiamka jamaa wetu huwa anafanya mazoezi peke yake, na walikuwa wamezoea kufanya mazoezi wakiwa wote wawili, lakini siku hizi huwa anafanya mazoezi peke yake. Hata wakienda jogging basi huwa anaenda peke yake, na kitambo walikuwa wanaenda wote wawili. Hata akipewa chakula huwa focus na chakula ambalo ameandaliwa na mke wake, lakini yeye huwa anakuwa busy na simu. Basi hicho kitu kilikuwa kinamuuma sana bibi Queen, hadi akimuuliza jamaa wetu huwa anamfahamisha kwamba hakuna jambo ambalo linaloendelea, kila kitu iko sawa. Lakini kwa upande wa pili kwa bidada wetu Amara, yeye bado alikuwa anaendelea kumuelezea rafiki yake kwamba anaamini kwamba mpenzi wake mpya ambaye wako naye Femi kwamba anampenda, basi na hawezi msaliti. Basi na bidada wetu ameshamwamini sana na ameshajitolea kukuwa na huyo jamaa wetu kwenye mahusiano, kwa sababu anaamini kwamba ni mtu ambaye anampenda na hawezi muacha. Basi na jamaa wetu ako serious. Lakini huyo rafiki yake pia akaanza kumtafuta huyo Femi kwenye mitandao ya kijamii, lakini kila mara wakimtafuta bidada wetu anasema kwamba si huyo. Basi wakaanza kutaniana hapo na rafiki yake bidada wetu Amara anaamini kwamba basi Femi atakuwa anampenda na hawezi kuwa na mchepuko, kwa sababu anaona kwamba jamaa wetu ni mtu ambaye hayuko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini huku upande wa pili kwa jamaa wetu Frank, yeye basi alikuwa anaanza kuosha gari peke yake. Basi mke wake anashangaa kwa nini jamaa wetu anaosha gari, lakini akiulizwa anadai kwamba yeye anataka kuosha gari na hataki mtu yeyote aweze kuosha gari lake. Basi mke wake alikuwa anashangaa sana kwa sababu hii si tabia ambazo alikuwa amezoea kukuwa nazo, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anafanyiwa kila kitu, lakini sasa anaanza kudai kwamba hata gari lake atakuwa anaosha peke yake. Ni kwamba ina maana kwamba hataki kufanyiwa kitu na mtu yoyote. Lakini yeye basi ni mtu ambaye alikuwa wakipatana na bidada wetu Amara basi ni kuenjoy tu, basi na ndo mtu ambaye anayemfanya mnyime mke wake time na attention, kwa sababu anaamini kwamba mke wake basi amesha kuwa mtu ambaye umri umeenda. Lakini bidada wetu Amara yeye ni mtu ambaye huwa anamridhisha kila mahali ambapo wanapoenda, na ni mtu ambaye anaweza mtambulisha kila mahali. Na usisahau kwamba historia yote anaendelea kumhadisia udaktari ambaye alikuwa amekuja kumwangalia. Basi anamfahamisha kwamba bwana yake Frank basi ni mtu ambaye huwa hampei tena attention, hata huwa hawashei naye kitu chochote, hata hakumbuki mara ya mwisho jamaa wetu kufanya naye mapenzi. Basi ni mtu ambaye huwa hamzingatii tena. Basi na daktari anamuuliza kwamba wewe unahisi kwamba shida inaweza kuwa gani, lakini anadai kwamba hakuna mahali ambapo amewahi mkosea mume wake, ndio maana inakuwa ngumu sana kwake kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kinamsumbua jamaa wetu Frank. Lakini yeye anadai kwamba anaamini kwamba ni shida ambazo maybe zimetokelea kwenye familia yake, lakini daktari akamfahamisha kwamba basi itabidi aweze kukaa na mume wake na aweze kumuuliza kwamba shida inaweza kuwa gani, kwa nini basi amebadilika na huwa hampei tena time na attention. Lakini anadai kwamba kunaweza kuwa uwezekano kwamba kuna mtu ambaye anayemvuruga. Lakini siku ya kesho akaenda kumtembelea rafiki yake na jamaa wetu Frank mahali ambapo alikuwa anaishi na mke wake. Basi walikuwa wanaongea na mke wa rafiki ya bwanake, basi anadai kwamba hii picha ni kali sana. Hapo hapo rafiki ya bwanake basi akakuja na akadai kwamba yeye anaweza peleka bidada wetu Queen mahali ambapo bwanake huwa anachukua hizo picha, kwa sababu yeye anajua mahali ambapo bwanake huwa anachukua hizo picha, kwa sababu ni kwa bidada ambaye anaitwa Mara, basi ndio mtu ambaye anayetengeneza hizo picha. Basi na ni bidada ambaye basi ametulia, hata anaweza mpeleka mahali ambapo wao wanatengeneza ili pia yeye aweze kujichukulia. Basi bidada yetu Queen akadai pia kwamba anaweza tamani kufika mahali ambapo wanaziuza ili pia yeye aweze kuona kwamba anaweza chukua picha moja. Basi rafiki yake ya bwanake akamfahamisha kwamba asijali kwamba ataweza kumpeleka mahali ambapo wanauza, ama kama ataweza kumpeleka basi ataweza kuwapea location ya mahali.
Ambapo huwa wanatengeneza hizo picha. Basi kweli na siku ya kesho bidada yetu Queen pia akaenda kuangalia hizo picha ambazo mahali ambapo huwa zinatengenezwa. Basi na akapatana na bidada yetu Amara. Basi na bidada yetu Amara ni mtu ambaye huwa anaongea na client wake vizuri sana, kwa sababu ni bidada ambaye amepambana sana ili aweze kufika mahali ambapo ako. Basi akamchukua bidada yetu Queen na kuweza kumpeleka kwenye ofisi lake. Basi na walikuwa watu ambao walikuwa wanasikizana sana, basi na walikuwa wanapiga story kwa pamoja, na bidada yetu anamfahamisha kwamba hizi picha ni nzuri sana, na bidada yetu Queen pia akaweza kuchukua picha moja kwa sababu aliona kwamba ni picha ambazo ni nzuri. Alafu pia bidada yetu Amara ni mtu ambaye ametulia, basi na amemuongelesha vizuri. Basi na wote hapa wajui kwamba wanadate mwanaume ambaye ni mmoja. Kwa huku kwa bidada yetu Amara anajua kwamba jamaa wetu anaitwa Femi, na huku kwa bibie Queen pia anajua kwamba jamaa wetu anaitwa Frank ambaye ni mume wake, na hajui kwamba mtu ambaye anayefanya mume wake aanze kubadilika akose kumpea time na attention kwamba ni huyu bidada yetu ambaye anaenda kwa jina la Amara. Lakini ni watu ambao waliongea vizuri hadi wakaelewana, na bidada yetu akaweza kuchukua hata namba. Basi na huku upande wa pili kwa jamaa wetu Femi, yeye alikuwa na rafiki yake alikuwa anamfahamisha kwamba kila siku ambavyo siku zinazidi kuenda, yeye anaendelea kumpenda bidada yetu Amara na kumsahau mke wake. Lakini rafiki yake alikuwa anamfahamisha kwamba hicho ni kitu ambacho si sahihi, kwa sababu mke wake mmetoka na yeye mbali, lakini anamfahamisha kwamba yeye yeye anampenda bibi Amara na ampendi mke wake. Lakini anamfahamisha kwamba usisahau miaka ambazo mumeishi na mke wako, lakini bidada mmepatana na yeye siku mbili tu ama wiki kadhaa, na unaanza kudai kwamba humpendi tena mke wako. Lakini bibi Queen na bibi Amara ni watu ambao walikuwa wamekuwa karibu sana, walikuwa hata wanaanza kutoka pamoja kwenda kupata kinywaji, kwa sababu wote wanaamini kwamba wote ni watu ambao kila mtu ana settle na mtu wake. Lakini bibi Queen alikuwa anadai kwamba yeye kuna mume, lakini mume wake basi siku hizi ameanza kubadilika na hamzingatii tena. Basi hizo story zake zikaanza kumfanya bidada yetu Amara ajihisi vibaya sana, kwa sababu alikuwa hajui kwamba hata mtu ambaye anayemfanya bibi Queen ateseke kwamba ni jamaa wetu Femi, kwa sababu Femi yeye ndo mtu ambaye amemuoa bibi Amara, lakini bibi Queen anamjua kama Frank na bibi Amara anamjua kama Femi. Basi wote hapa wanadate mtu mmoja, lakini wote hawajui. Basi walikuwa zao wanaendelea kupiga story na akamfahamisha kwamba siku moja basi atatamani sana bibi Amara akuje kumtembelea nyumbani kwake. Basi na baadaye bibi Amara akaenda kupatana na rafiki yake, akaanza kumfahamisha kwamba kuna mama ambaye ni tajiri sana ambaye wamepatana na yeye na sasa wameshakuwa marafiki. Basi anaamini kwamba huyo mama atakuwa anakuja kununua picha. Lakini hapa kuna jamaa ambaye rafiki yake na bibi Amara pia alikuwa anamwangalia, basi na akimwangalia anasimama. Lakini bibi Amara bado hakuacha kupatana na jamaa wetu Femi, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba Femi ni mtu ambaye ako serious na yeye, basi na Femi anampenda. Basi na alikuwa anaendelea yeye kukua karibu na jamaa wetu akiamini kwamba basi ni watu ambao watakaofikia ama stage za kuoana, kwa sababu alikuwa anampenda sana jamaa wetu Femi. Basi na anaamini kwamba Femi pia anampenda. Basi bibie hakukuwa na namna zaidi ya kuingia kwenye 18 za jamaa wetu. Lakini basi walikuwa wanaendelea kuwa karibu, jamaa wetu Ada anampeleka nyumbani kwake, na baadaye akarudi nyumbani kwake na kudai kwamba amepata safari ya kwenda Uingereza, basi itabidi aweze kuchukua vitu zake na aweze kwenda. Lakini huwa ashei na mke wake kitu chochote. Lakini mke wake alikuwa anashangaa kwa sababu hakuna taarifa ambayo alikuwa amempea kwamba ataweza kusafiri, lakini anatoka tu kazini na anakuja kumfahamisha kwamba siku ya leo ama siku ya kesho asubuhi basi ataweza kusafiri. Lakini bibi Queen alikuwa anashangaa kwa sababu hizo ni taarifa ambazo alikuwa hajapewa. Basi na wakati walilala, bibi Queen alikuwa anashangaa, anashindwa kwamba ni kitu gani ambacho kimeweza kumtokea mwanaume wake, kwa nini ameweza kubadilika ghafla hivi. Lakini bibie akaendelea kwenda kwa daktari na kumfahamisha vile ambavyo vitu zote zinaendelea. Lakini daktari anaendelea kumfahamisha kwamba wewe itabidi uweze kutafuta siku muweze kuongea na mume wako, kwa sababu hakuna vile ambavyo anaweza badilika, maybe kuna kitu ambacho wewe ulimfanyia na hujui. Lakini anadai kwamba hakuna kitu ambacho alichomfanyia, maybe kuna mwanamke ambaye amepata mpango wa kando ndo ambaye anaifanya kwamba jamaa wetu Frank aweze kubadilika. Lakini daktari akaendelea kumshauri bidada wetu kwamba aendelee kuzingatia ndoa yake, basi na aendelee kuongea na mume wake. Na siku ya kesho bidada wetu Queen akaweza kumdungia mawasiliano bidada wetu Amara na kumfahamisha kwamba basi anataka siku ya kesho ama bidada yetu siku ya leo aweze kufika nyumbani kwake, at least aweze kumtembelea na aweze kujua mahali ambapo rafiki yake huwa anaishi, na bila kujua kwamba wote ni watu ambao wanatoka na mwanaume ambaye ni Frank. Basi na bidada wetu wa Queen yeye alikuwa anamwalika bidada wetu Amara kama rafiki yake ambaye anatamani aweze kujua mahali ambapo yeye anaishi. Basi na bibi Amara pia hakukuwa na ujanja, basi kabidi aweze kufunga safari hadi kwa bidada wetu Queen. Basi na baada ya kufika akapata bidada yetu Queen, basi alikuwa amemsubiria kwa sababu walikuwa wameshaongea kwamba anakuja. Basi bidada yetu yeye alikuwa anakuja kwenye huu mjengo bila kujua kwamba huu ni mjengo ambao ni wa jamaa wetu Frank, na bila kujua kwamba Frank huyu bibi wetu Queen yeye ndio mke wake. Basi bidada yetu yeye huwa anajua kwamba jamaa wetu Frank basi ni mtu ambaye hana mke. Basi akaanza kuonyeshwa hizo picha. Bibi Queen alikuwa anamfahamisha kwamba picha zako zote nimeweza kuziweka ukutani kwa sababu ni picha ambazo nikiziangalia naona kwamba zinapendeza nyumba yangu. Lakini wakati alikuwa anaangalia picha akaweza pia kuangalia picha ambayo ilikuwa ni ya jamaa wetu Frank pamoja na bibi Queen. Basi bibi Amara aliweza kushangaa sana kwa sababu alikuwa hategemei kwamba jamaa wetu Frank ni mtu ambaye anaweza kuwa ameoa, kwa sababu bidada wetu alikuwa anaamini kwamba Frank ni mtu ambaye amemuoa yeye peke yake ama wanadate naye peke yake. Alikuwa hajui kwamba hizo story ambazo bidada wetu Queen ambazo anampeanga kwamba mwanaume wake ameanza kumtesa na ni kama kuna mpango wa kando. Basi na alikuwa hajui kwamba yeye ndo anaweza kuwa huyo mpango wa kando, kwa sababu alikuwa anamwamini sana jamaa wetu Frank ama ambaye anamjua yeye kwa jina la Femi kwamba ni mtu ambaye wanapendana basi na watawahi fikishana mahali. Basi na bidada wetu wakati alikuwa anashangaa hivyo, hapo hapo maandishi yakapita na movie yetu ikaweza kuishia hapo, lakini kuna uwezekano wa kupata sehemu ya pili, basi wakaweza kuachilia, tutaweza kuwaletea. Basi wacha tuende kupatana next. Ciao.